Si mtu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ndiye huyo mtu amekuja, anaonekana binadamu kama sisi. Lengo la kupita pale ni kushughulikia tumbo. Kwa tumbo la mwanamke likaandaliwa, likawa ni takatifu, likabeba kitakatifu, kikaonekana huku duniani kitakatifu, kisicho na doa, kisicho na waa, ndani ya mwili. Ndio ikapatikana damu isiyo na mapungufu, ikapatikana damu isiyoishiwa nguvu, damu ambayo miaka 2000 imemiminika pale msalabani. Leo tunaitumia hapa, watu wanapona, damu ya Yesu. Haleluya. Na ndio maana mtu yeyote akifundisha kuwa damu ya Yesu ime-expire, ujue hiyo fundisho limetoka kuzimu. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa sawa sawa? Hebu msukuma mwanzo mwambie kuna kitu nakipata hapa. Kwa hiyo akashughulikia tumbo la Manoa, akaenda akakuta mke wa Manoa hajawahi kuzaa, akapita pale, akapitisha mtoto pale. Sijui nifundishaje watu waelewe. Sasa kumbuka historia inasema. Hebu mwambie mzee, historia inasema huyu mama alikuwa ni tasa. Mnaelewa maana kama alikuwa ni tasa, maana yake tungeenda rufaa, wangetuambia aidha mirija yake haifanyi kazi au hana mayai ya kubebea watoto. Okay, kama ni hivyo, kwa nini Mungu aliamua kupita kwa huyu tasa na asipite kwa watu ambao tayari wana mayai? Sikiliza nikwambie, Mungu alichokuwa anakiangalia ni kuangalia tumbo ambalo liko salama, halijapitisha vitu. Sio, unanielewa sawa sawa? Ndipo akapatikana yule mtoto. Sasa agano la Mungu na yule mtoto aliyezaliwa kule liko kwenye kichwa. Mungu anasema huyo mtoto hakikisha wembe usipite kichwani mwake. Kwa hiyo kama wembe ukipita, kuna uwezekano hawa watu wakaendelea kuteseka. Kama wembe hautapita kichwani, watu hawa watapona kwenye shida. Sasa angalia, kitakachowaokoa wana wa Israeli na mikono ya Wafilisti sio maombi, bali ni kichwa cha Samson. You get me? Kwa hata kama mambo ni magumu namna gani, ili mradi kichwa kiko salama, hawa watu watakuwa salama. Hata kama leo hawajakombolewa, lakini kichwa kikiwa salama, hawa watu watakombolewa. Oh, glory to God. Kinachohitajika pale ni kulinda na kuhakikisha kichwa kiwe nini? Kiwe sawa sawa. Ninapohubiri injili hii, manake ninapoombea vichwa, kuna watu wameitwa ni maskini, ili mradi tunakwenda kuombea vichwa. Wanaokuita maskini leo watakutafuta wenyewe. Oh, glory to God. Sukuma jirani yako, mwambie sikia, itakusaidia. Cha msingi kichwa. Mwambie mwenzio cha msingi ni kichwa. Ndipo maandiko anasema Mungu akaeleza, akamwambia hakikisha huyu mtoto wembe usipite kichwani mwake, maana atakuwa ni mnadhiri wangu toka tumboni mwa mama yake. Kanisa la Bwana, mnanielewa sawa sawa? Okay. Nataka tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo. Tafuta kile kitabu cha Waamuzi tena. Tafuta kile kitabu cha Waamuzi sura hiyo ya 13, nenda ule mstari wa 5. Na mwingine nitafutie kitabu cha Hesabu 6:5.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume,
Kwani tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume,
na wembe usipite juu ya kichwa chake,
na wembe usipite juu ya kichwa chake.
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu.
Huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu. Sasa nisikilize hapa kidogo, nataka niweke kitu cha muhimu, vitu ambavyo vitatusaidia sasa kwenye kukomboa vichwa. Kitu cha kwanza ni kuandaa madhabahu. Kitu cha kwanza ni kuandaa madhabahu kwa ajili ya ukombozi wa kichwa. Unanielewa? Na naposema kuandaa madhabahu, manake mahali ambapo kichwa hicho kitaandaliwa na nguvu za Mungu zitaanza kuwekezwa kwenye hiyo madhabahu. You get me? Manake hakiwezi tu katokea kichwa pa hiki hapa. Ndio maana anasema cha kwanza alitafuta mtu ambaye ni tasa, si ndio? Na alipokutana na huyo mtu ambaye ni tasa, alikuwa anahangaika na huyo mtu, hahangaiki na pua yake, hahangaiki na miguu yake, anahangaika na tumbo lake, ili kwenye hilo tumbo Mungu, unanielewa, kwenye hilo tumbo Mungu atatumia kama uwanja, kama madhabahu ya kuandaa kichwa ambacho ndani yake kutakuwa na nguvu za Mungu zenye kutosheleza kuokoa watu kiasi fulani. Now look at me here. Hebu nikazie macho kidogo, nataka nizungumze kitu fulani kitakusaidia. Uliwahi kujua kuwa kuna wakati kiwango chako cha maombi, kiwango cha nguvu zako kinakupa kiwango cha kumiliki? Uliwahi jua hiyo? Ngoja nitumie mfano wa kibinadamu. Kiwango chako cha taaluma ulionayo kinakupa limitation, kinakupa mipaka ya ofisi na utawala unaotakiwa kutawala. Sijui kama mfano huu unaeleweka. Hawawezi wakachukua mtu ambaye ni darasa la kwanza wakasema huyu anastahili kuwa mkuu wa wilaya. Ni ngumu na haiwezekani. Mnanielewa? Hata kama ni mrefu, hata kama ana hela. Sasa unaweza kaangalia kitu ambacho nakizungumza, manake kiwango cha nguvu iliyo ndani yako ndicho kiwango cha ukumiliki kwako, na masafa yako na utawala wako unakuwa determined na kiwango cha upako ulionao. Sasa Mungu alichokiona, waliofungwa ni wana wa Israeli kwa muda gani? Kwa miaka 40. Umenielewa? Sasa kama hao watu wamefungwa kwa miaka 40, uwe na uhakika hawezi tu ukatokea leo ukasema leo nawaokoa. Yule anayewatumikisha tayari ameshawamiliki na anapata faida, anapata profit. Kwa hiyo yuko tayari apambane na wewe, si ndio? Ili mradi hao watu waendelee kufanyaje? Kutengeneza faida kwake. Sio kama watu wananielewa. Sukuma mwanzo, mwambie funguka kichwa. Mwambie tena funguka kichwa. Uliwahi ona mtu ambaye anatumiwa na mapepo kwa miaka mingi sana, halafu huwezi ukasema tu leo ninakuombea unapona? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wale watu wamejenga hapo. Walipoingia mwaka wa kwanza, walipotawala wakamtumia, wakaanza kubadilisha matumizi ya miguu yake, wakaanza kubadilisha matumizi ya macho yake. Mkashangaa mtu anaanza kuona kwa macho ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, yule mtu anaanza kukomaa. Yeye mwenyewe alikuwa anaogopa mwanzo, sasa mwenyewe amezoea. Yeye mwenyewe amekuwa ni sehemu. Kwa hiyo unapoenda kumnyang'anya, ile miungu itakwambia una uhalali gani hapa? Kwa hata ukiwashinda leo, kesho jioni wanakuja, maana unakumbuka tunaenda wapi. Sukuma mwanzo, mwambie kusikiliza. Kwa hiyo usije ukategemea uko darasa, na ndo maana uweze kusema mimi namwamini Roho Mtakatifu, na walokole wengi wanaendaga kama vichaa. Roho Mtakatifu atanisaidia, nitakuwa mkuu wa wilaya. Lazima uweke sababu kwa nini wewe mkuu wa wilaya, for which reason you are. Mimi imeandika amesema ukimwamini Mungu, imani yoyote ina masharti yake. Imani yoyote ina utaratibu wake. Mwambie mwenzie ina utaratibu wake. Msemeshe tena, ina utaratibu wake. Mungu alijua miaka 40 hii walioteseka hawa watu, haiwezekani tu wakatolewa kirahisi, na ni lazima nianze kuandaa madhabahu ambayo madhabahu itakuwa na nguvu kuliko madhabahu iliyokamata kwa miaka mingapi? 40. Halo? Halo? Akaanza kushughulika. Cha kwanza akatafuta tumbo. Tumbo lilitumika kama uwanja, kama madhabahu, maandalio ya madhabahu. Kwa hiyo uwe na uhakika ile miezi 9 tumboni ya Samson kuna mambo makubwa ambayo kila kulipokuwa kuna kucha, kuna jambo Mungu alikuwa anawekeza. Jambo Mungu anawekeza. Wakati anawekeza, Wafilisti hawajui. Kila na hawezi kuwekeza mbinguni. Hawa watu wamefungwa duniani. Kwa Mungu lazima aingie duniani, na walio duniani wasijue kama Mungu yuko wapi, yuko duniani. Kwa atakuwa anawekeza kutokana na uhitaji wa duniani na namna mambo yanavyobadilika. Oh, praise the Lord. Na hisi nawafundisha kitu cha ndani sana, wengi hawaelewi. Ndio maana kama ulikuja Mbeya miaka 6 iliyopita, ukija leo utachanganyikiwa. Kwa kama ulijipanga kuja kupambana na Mbeya sawa sawa na ulivyoiona miaka 6, ukija leo utakimbia mwenyewe. Maana saa hizi barabara nyingi ni za lami. Kwa Mungu anachokifanya, maana yake ameshapiga mahesabu yale miaka 40, si ndio? Ndani ya miaka 40 hapa kuna watu walizaliwa sasa ni wazee. Mnanielewa? Kuna watu walizaliwa tena ni wazee. Na katikati hapa kuna watu ambao walikufa.
Sasa Mungu wakati anamweka yule kwenye ile tumbo miezi 9, maana yake anachokifanya ni kushughulika, anaiandaa madhabahu yenye nguvu kuovercome, yenye nguvu ya kupambana na ile miaka 40. Unapozungumzia miaka 40, kama ni sheria, kuna sheria zimeongezeka. Ndio maana Tanzania kila baada ya miaka 5 au miaka 10 kuna sheria zinaongezeka, si ni kweli? Hivi watu wanaelewa lakini ninachofundisha. Sukuma jirani yako mwambie sikiliza vizuri itakusaidia. Kama unanielewa inua mkono juu, sema Bwana Yesu nisaidie kuelewa. Hello. Lakini huyu mama ameambiwa, wacha msingi wa mama, sikiliza. Huyo mtoto akizaliwa usipitishe wembe. Huko ndani wakati yuko huko hapo kwenye hiyo madhabahu, maana yake anaanza kupigwa sheria za kutosha. Sheria za mbinguni awe nazo, sheria za duniani awe nazo. Ndani ya hiyo miezi 9. Mtoto anapotokea duniani, maana yake anatoka tumboni huku tayari alishapewa shule ya kutosha. Praise the Lord. Ghafla yule jamaa akaanza kukua, akaanza kukua, akaanza kukua. Maandiko yanasema wakati amekuwa sasa, akajikuta mwenyewe ana hasira na Wafilisti. Alijuaje kwamba hawa ni watu wabaya? Ni elimu au ni taaluma ya kimungu aliyopata kuanzia kwenye tumbo. Sio, unanielewa sawa sawa? Na taaluma ambayo inapitishwa kuanzia kwenye tumbo ilianza kushughulika na kichwa. Usiku wa leo nilikuwa naomba nikashangaa Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kitu fulani. Kumbe kila unywele mmoja wa Samsoni ulikuwa umebeba taaluma ya Mungu na ufunuo wa Mungu. Idadi ya nywele alizokuwa nazo zilikuwa zimewekezwa nguvu inayotosha kupambana na ufalme wa Wafilisti kwa miaka ile yote na kwa miaka mingine inayokuja baadaye. Ndio maana yule kijana baadaye akaanza kupambana. Na alipoanza kupambana walikuwa wanashangaa. Angalia hatua ya kwanza ambayo akapewa mtihani ni kwenda kupambana na simba pasipo kutumia silaha. Maandiko yanasema alipokutana na simba akamshika simba, wakapigana, wakapigana. Hivi nyinyi mnaelewa anachokisema hapa? Sema simba. Unajua nikisema simba hapa nahubiri mnaona sawa. Ningekuwa nahubiri afu simba iko hapo usingekaa hivi ulivyokaa. Simba kiunguruma tu. Wengine wanaloanisha nguo walizo nazo. Simba kiunguruma utasahau mtoto. Akipiga. Sasa Mungu ameachilia upako ndani ya Samson. Sio kwenye miguu, kwenye kichwa. Sasa unaweza kujiuliza, upako, aina ya upako aliopewa ni upako wa kupiga. Sasa mara nyingi watu tunapiga kutumia mikono. Na unaweza kujiuliza kwa nini basi ule upako hakupewa ukakaa kwenye mabega ili kuweka uzito wa ngumi zitakazokuwa zinakwenda. Halafu Mungu anaachilia ule upako unakaa kwenye kichwa. Sema kichwa. Piga kelele, sema kichwa. Watu wa Mungu mnanielewa ninachofundisha? Hata wewe mwenyewe unaweza kufikiria hivi ngumi tunarusha kwa kichwa, si kwa mkono, na mateke kwa miguu, si ndio? Kwa nini Mungu aliweka ule upako kwenye kichwa? Hakuweka kwenye miguu, hakuweka kwenye mikono? Huko mbele utaelewa zaidi. Praise the Lord. Wakaenda wakapambana na simba. Na wakati anapambana na simba, Mungu alivyo mwaminifu na alivyo mzuri, nampenda sana Mungu. Wakati anapambana akamweka shahidi moja ambaye ni mwanamke wa Wafilisti ambaye ni nani? Akawa anaona jamaa anapopambana na simba. Hapo akamwambia tulia hapo, one mambo nitakayoyafanya. Akaingia kupambana simba na anamrukia jamaa, anamshika tu simba. Halafu maandiko yanasema kwamba alimuua pasipo kutumia kifaa chochote, yani ni yeye na mikono yake. Upako unatoka kwenye nywele, sijui unaenda kwenye kucha, hatujui. Upako unatoka kwenye nywele unaenda kwenye macho, upako unatoka kwenye nywele unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamshika yule simba akampanua mdomo, simba akafa, akalala pale. Alafu jana yuko pale ametulia tu namna hiyo. Kiwango cha upako alionao. Kwa simba alipambana na mtu aliyepewa kiwango cha upako wa kukomboa mamilioni ya watu waliofungwa kwa miaka maelfu. Say amen. Say amen. Kanisa, unanielewa sawa sawa? Kwa hapa nataka ujue ni lazima uandae madhabahu ya kichwa chako kukombolewa. Lazima kuandaa nini? Madhabahu ya kichwa chako kukombolewa. Kuna jambo tunataka litokee, ni lazima kuandaa nini? Madhabahu. Mwambie mzee kuandaa madhabahu. Nimeshafundisha madhabahu nini?
Madhabahu ni eneo la mawasiliano kati ya mwabudu na mwabudiwa, au ni eneo la mawasiliano kati ya wewe na unachokiabudu. Na mara nyingi eneo la madhabahu ni eneo ambalo unaweza ukapatia nguvu au ukikosea unaweza ukapunguziwa nini? Nguvu. Pray the Lord. Na Mungu hawezi kufanya kitu pasipokuwa na madhabahu. Kwa nikitaka labda nataka Mungu sasa ashughulike na familia yangu, nataka Mungu ashughulike na utumishi wangu, ni lazima niandae madhabahu ambaye na relate na utumishi nilionao. Mungu akitaka kusema na mimi lazima aingie kwenye hiyo madhabahu, halafu na mimi nikitaka kusema na Mungu lazima niingie kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo la mawasiliano. Sema eneo la mawasiliano kati ya mtu na kile anachokiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona Mungu alichokifanya kitu cha kwanza ni kuandaa eneo la madhabahu. Kwa tumbo la mke wa Manoa ilikuwa ni madhabahu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa sawa sawa? Kwa madhabahu ni ya muhimu sana. Tunapozungumzia ukombozi wa kichwa, madhabahu ni ya muhimu sana. Hello? Hebu nitafutie kwanza Mwanzo 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 12.
2:7.
Inasemaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akaweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Endelea.
Ukatoka mto katika Edeni.
Nenda kabisa mstari wa 10.
15.
Ndiyo, 15.
Na Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni
Ehe. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Ehe. Akisema ndiyo. Na ndiyo. Ndiyo. Ishia tu hapo kwanza.
Amen.
Wewe ukipata muda pita nayo hiyo yote. Amina. Nataka uelewe kitu fulani. Ni lazima uandae nini? Madhabahu. Sema kuandaa madhabahu. Mungu alipomfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, aliandaa mahali ambapo atamweka. Hapo panaitwa Edeni. Edeni ni madhabahu. Unanielewa? Edeni ni nini? Ni madhabahu. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema ilikuwa kila jioni Mungu alikuwa anatoka kwenye kiti chake cha enzi. Anaingia wapi? Edeni. Anaingia kwenye madhabahu. Na akifika kwenye ile madhabahu, maana anakutana na mtu aliyemweka pale, naye yuko wapi? Yuko kwenye madhabahu. Praise the Lord. Sasa angalia mchezo uliofanyika. Shetani anapambana sana na madhabahu yako kuhusiana na kitu fulani. Mfano, shetani hakupambana na Mungu. Shetani alipambana na madhabahu inayomfanya Adamu na mkewe wawe salama. Kitu cha kwanza alichokifanya, nisikilize. Shetani akafunga safari kutoka wapi anakaa, akaenda madhabahuni. Akaenda wapi? Akaenda wapi? Semeni kwa sauti, akaenda wapi? Madhabahuni. Bahati mbaya sana, alipofika madhabahuni akakuta kuna mama ambaye amekaa madhabahuni. According to Bible, ukifuatilia Biblia kwa namna ya rohoni, unaposikia mwanamke ni kanisa, ndani ya kanisa ndo kuna madhabahu. Kwa akakuta mama yuko madhabahuni. Mwanamke lazima awe ni mtu anayeshinda wapi? Madhabahuni. Sasa kwa lugha ya rohoni, mwanamke ni moyo, si ndio? Moyo hata kama unatembea.